Unacheka nao kabisa. Kuna mtoto nisema wa kike na wa kiume, lakini mama akupewa baraka. Wewe umesomesha watoto wangapi na mzungu? Watu wangapi?
Wawili.
Wa kike.
Wa kike na wa kiume.
Sasa mbona hakunyosha mkono zaidi? Amenyosha? Mbona naona hajapata bado? Mbona hajapokea hicho kitu? Kanisa tusaidie kunyosha, msaidieni. Nyosha, nyosha mkono juu. Hajapata kile kitu. Na hapa namuona kabisa huu ni mtu kitovu cha neema kabisa kwenye boma. Yaani ni mtu anayetakiwa kuandika historia, awache wengine. Wewe Mungu yuko ndani yako, anataka ubadilishiwe maisha. Laza kichwa chako juu hivi namna hii. Laza hivi. Hivi. Sasa ukiwa umelaza hicho kichwa na kupiga muhuri kupitia mbingu, iteremke sasa hivi hapo kwenye uso wako. Ikushukie, ikushukie. Pokea taarifa. Pokea taarifa. Fire! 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 Pokea. Jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi kwa nguvu. Piga Yesu makofi ya heshima mpaka kule nyuma kabisa. Tia. Kila mtu aseme Baba ana macho.
Baba ana macho.
Sema tena Baba ana macho.
Baba ana macho.
Pepo alitanidanganya amepokea. Piga kelele, sema bado.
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 Bado. Napokea.
Haiwezekani Mungu anaingia ndani, unamwacha ndani, unaenda kumtafuta. Haiwezekani. Mzungu akiingia ndani sasa kunisaidia. Kwa nini sasa anaondoka ananiachia nyumba yangu ya udongo?
Napokea Baba.
Kwa nini anaondoka? Haiwezekani. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Piga kelele, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hebu sema nakataa hiyo maisha.
Nakataa hiyo maisha.
Kuna sauti imeniambia waambie wale kwenye viti waje hapa. Njoni. Njoni hapa. Hata nyie kuna mawe yamepangwa mbele yenu huko. Vitu vingi tu vinakuja unakuta yani kinaingia kabisa na unaona neema inakuja kabisa, alafu nasikia mteja ameondoka hata tena. Tusijiamini namna hiyo, bado na sisi ni wahitaji. Tunataka Bwana. Tunataka Bwana afanye kitu. Kila mtu anyoshe mkono juu. Kila mtu aseme laana ya Torati.
Laana ya Torati
inayofuatilia sheria.
Inayofuatilia sheria.
Ni mwiko mimi kubarikiwa.
Mwiko mimi kubarikiwa.
Ewe laana wa Torati.
Ewe laana wa Torati.
Naondoa hicho kifungu ninachokisimamia.
Naondoa hicho kifungu Ninachokisimamia.
Mimi nainuka.
Mimi nainuka.
Mimi nainuka.
Mimi nainuka.
Leo hii.
Leo hii.
Wakili yupo.
Wakili yupo.
Anaongea hiyo kesi.
Anaongea hiyo kesi.
Kama unajua kuna mtu alikuahidi kitu na yule mtu ameondoka, huyo ndio Mungu anaongea. Kama unajua kuna mtu alikuahidi kitu cha heshima cha kukuheshimisha kwenye maisha, wengine shika mkono, nataka huyo mtu anyoshe mkono. Kama kuna mtu alikuahidi nitafanya, nitaenda sio nini, alafu yule mtu ukimpigia apokei wala kutafuta, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu, hivyo hivyo. Mdada mwenyewe nguo ya blue, wewe hapa ni gilo mamako, wewe mama njoo. Mshika mtoto hapo kwenye kifua. Ukimshika mtoto hivyo, umeshika kifua cha ule mzungu wake. Lakini mtu aseme kuna kitu lazima.
Kuna kitu lazima.
Sema hichi kitu anachosema mchungaji.
Hichi kitu anachosema Lazima.
lazima. Pana njia hapa.
Pana njia hapa.
Umeona kitu kilichotokea kwako? Sema yule anakula nguvu huyo mzungu. Sema tunafungua ile miguu.
Tunafungua ile miguu.
Kaeni vizuri wa miguu yao itaruka kama moto. Sema tunafungua ile miguu.
Tunafungua ile miguu.
Aliyewaahidi chochote. Ile miguu. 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 Hiyo miguu inakuja Tanzania. Inaleta Tanzania. Inakuja Arusha. Inaleta Arusha, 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 Arusha. Piga kelele.
Na shida gani?
Kwa nini na shida gani?
Sema nikiondoa kiburi kidogo, ana mamlaka.
Nikiondoa kiburi kidogo, Ana mamlaka. Yes.
Njoo, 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 njoo. Naongea kitu kizito kwa huyu. Amen. Naongea kitu kizito. Mwe makini. Mwandike tarehe ya leo. Mwakani mwezi kama huu, Mwenyezi Mungu akipenda, kama utaona huo mwaka, kama atakuruhusu uruke Januari nyingine, hiyo mwezi itakaofika mwezi wa 5 tarehe kama za leo, yamkini hautakuwa Arusha. Huyu atakuwa Arusha, atakuwa kwenye ndoa yake. Lakini wakati naongea neno hilo, kuna kitu nakitoa hapa ili kiachie vitu. Naomba mtu mmoja anisaidie kumshika, sio kitosi hapa, nywele zinapoanzia za mbele, mshike hapo tafadhali, hapo. Yes, good. Makofi kwa Yesu. Mmoja aseme mwakani mwezi kama huu, sitaitwa maskini, nitakuja na gari kanisani.
Mwakani mwezi kama huu, sitaitwa maskini, Nitakuja na gari kanisani.
Usiniulize ile inatoka wapi, nimeambiwa nikuambie hivyo. Kwa kama umepokea, mpigie Bwana makofi ya nguvu sana. Yes. Wakati Mungu ananiambia kalete hizo pipi niziweke hapa, nikamwambia Mungu nitazifanya nini? Mungu akaniambia nataka nibadilishe ladha ya maisha yako. Kwa wakati nitakuwa nakupa hiyo kitu baadaye, nitatengeneza hautaona machungu tena. Kuna mtu ataandika historia leo. Adui yako leo akikuona, utamwona adui akikimbia. Sasa wakati anakimbia, usitetemeke, wala sio anakukimbia. Kuna utisho Mungu anaweka ndani yako. Unajua ni kwa nini unapigwa? Unapigwa kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kuwafukuza maadui zako. Alafu kile kinachofukuza maadui wako wewe ndio unacho, na kile kitu ulicho nacho haukiachiwa kwa kujua. Unapotoka hapa leo, dhihirisha wokovu wako. Dhihirisha. Alafu ukishadhihirisha wokovu, mwambie Mungu ya kwamba mshale huu ninaorusha, kila atakayeniangalia vibaya, atakayerusha mabaya kwangu, akutane na mshale wa moto. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa wakati tutakapokuwa tunaendelea kuomba hapa, Mungu ameniambia achilia matamko ya nguvu kwao. Na ndani ya yale matamko kuna mwanaume mmoja hivi tunapoongea. Huyo mwanaume ni mtu mmoja mwenye kigari kidogo. Na hicho kigari design ya taxi. Yaani ni kama ka taxi fulani. Na hicho kitaxi alichonacho wewe unadharau, hauoni kama vile ni utukufu. Sasa kama huyo mtu Mungu ameweka kitu ndani yake, Mungu ameniambia nitamke hapo kwenye madhabahu. Sasa hivi tunapoongea kuna neema inaenda kushuka nyumbani kwake. Na ile neema Mungu ameniambia kuna mtu atampa lift. Ndani ya lift kuna story wataongea. Wakimaliza kuongea ile story, ile gari itachukuliwa na watu fulani. Hiyo gari ikichukuliwa na watu fulani itakodishwa kwa muda fulani, itaingia kwenye mkataba. Ule mkataba utawajengeeni nyumba. Kwa kama unajua kwako kuna kigari kidogo anaendesha hicho kigari, nielekeze mkono. Lengesha mkono nje. Yes, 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 yes. Hivyo. Sasa hicho kigari nakitamkia hata kama umeshapokea. Sasa natamka hiyo nyumba ya kimataifa ije. Natamka nyumba ya kimataifa ije. Watoto sema amina.
Amen.
Natamka nyumba ya heshima kwake.
Amen.
Natamka heshima kubwa kwake.
Amen.
Kila mtu ampigie Bwana makofi kwa ajili yake Bwana. Yes, hivyo. Kwa wakati Mungu anatengeneza hiyo nyumba, tunaona mtu mmoja akiwa amesimama.
Akiwa anaonekana si kitu, lakini tunapoongea sasa hivi kuna huyo mtu anayefanya kazi ya kudharauliwa kabisa, sijui ni kazi gani, lakini Mungu anasema ni mtumishi wangu, na hiyo kazi anayofanya watu wakimuona wanamchukulia poa. Tunapoongea na wewe sasa hivi, Mungu anafungua ajira kwako.
Amen.
Mungu anafungua ajira kubwa. Hautafanya tena kazi ya kuzunguka ili upate fedha. Pokea hiyo ajira sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Pokea ajira ya kukuheshimisha. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Naona kuna mtu anakukuta hapo unapofanyia kazi. Kuna mtu analetwa hapo unapofanyia kazi. Kuna mtu analetwa hapo, analetwa hapo na utamhudumia. Wakati unamhudumia, kuna story atakwambia. Hiyo story anayokuambia ndio unaondoka, ndio unaondoka, ndio unaondoka. Oh, come on up, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ikusaidia, hiyo nguvu ikusaidia, hiyo nguvu ikusaidia, hiyo nguvu ikusaidia, hiyo nguvu ikusaidia. Imlete hapo aliko, imlete hapo aliko kwa jina la Yesu Kristo. Imlete kwa damu ya Yesu, imlete hapo unapokaa, imlete na umhudumie wewe. Pige Bwana makofi kama imekuwa, pige Bwana makofi hapo hapo kwa jina la Yesu. Mama mmoja akasema hivi, na vijana wawili wa kiume, na vijana wawili wa kiume na wasichana wengine wanne. Ana vijana wawili wa kiume. Msichana wa kwanza sio wa hilo nyumba. Ana wasichana wanne. Msichana wa kwanza sio wa hiyo nyumba, alikuja naye kwenye ndoa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia mtoto wake. Na anachoniambia Mungu ananiambia huyu mama ataheshimika kupitia mtoto wake wa kike. Natamka sahihi. Kama uko hapa na uliolewa ukiwa na mtoto wa kike, sasa na wengine umezaa hapo kwenye ndoa, kuna ukuta unavunjika, kuna ukuta unavunjika, kuna ukuta unavunjika, kuna ukuta unavunjika, huu ukuta, huu ukuta, huu ukuta, huu ukuta, huu ukuta. Fire! Tia! Toa vitu vyao, toa nafasi zao, toa majibu yao, toa ushindi wao, toa utukufu. Kila mtu aseme waachilie utukufu. Piga tena kelele, waachilie utukufu. Kila mtu apigie Yesu makofi. Wakati unapiga makofi, hebu chukua mkono wako, mpe jirani yako, mwambie hongera kwa kuwa muumini wa Chemchem. Unayoyaona yatakufungua. Nilikuwa simaliza huyu mama ujumbe wake. Wakati naongea hivyo, kuna sauti inasema bado kuna mwingine. Bado kuna mwingine. Bado kuna mwingine. Baraka bado hizo zinamtaka mwingine. Funikeni macho. Funikeni macho. Funikeni macho. Funika macho. Kuna mtu anapokea kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito. Anaenda kuwa na heshima kupitia mtoto wake wa kike. Yesu. Huyo wa kike, huyo wa kike, huyo wa kike, na wanyunyizia moto huko katikati. Naweka moto huko katikati, watafute. Watafute usiku hizo baraka, wapokee, wapokee. Huko katikati, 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 huko katikati. Tia, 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 pokea hapa, pokea hapa, pokea hapa, pokea hapa, pokea hapa. Pokea hapa katika jina la Yesu. Pokea hapa, come on. Father. Kuna mtu kwenye familia yake anaanza, ana mtoto anaanza na T T T. Yaani kuna mtoto mwenye T T T T. Kama upo njoo. T Kuna mtoto anaanza na T T T T T T. Good. Sasa hiyo baraka iko kwenu. Iko. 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 Ninaona pipa la maji la matakataka likibebwa na watu wengi, linanyanyuliwa kutoka getini. Na hilo geti linaondoa uchafu wote. Haya, ondoeni Yesu. Ondoa hivyo vitu hao. Ondoa uchafu. Ondoa uchafu. Chafu, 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 chafu. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Father. Yes, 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 yes. Kuna bango linatoka, kuna bango linabeba uchafu mwingi, uchafu mwingi. Kuna uchafu mwingi unatoka kule ndani, unatolewa nje. Yes, Father, good. Jesus, piga Bwana makofi kwa ajili yao. Hivyo. Hivyo. Jamani, makofi hayatoshi. Kuna mambo naona sana. Yaani kuna vitu navisikia kwa watu, lakini leo Mungu anatuletea live. Sasa hivi inavyotendeka hapa, nasikia Mungu akisema, mguse mtoto huyu hapo kwenye mguu wa kulia. Gusa na mguu wako hapo kwenye mguu wa kulia. Tunapogusa hapo tunamkata cheni. Kuna cheni inakatika katikati ya mateso ya maisha yake. Kuna vitu vinaondoka kwake. Potea. Kama jina la Yesu Kristo, hiyo roho haitakaa hapo. Makofi kwa Yesu Kristo, hiyo roho isirudi tena. Kila mtu aseme hiyo roho isirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo, kamera ya mbingu imefungwa hapa. Bwana hudumia. Hapo Mungu atahudumia kweli. Sasa tunapotoka kwenye maisha haya, kila mtu aseme ninaianza safari.
Naianza safari.
Naelekea kwenye maisha mengine.
Naelekea kwenye maisha mengine yenye utukufu, yenye heshima, Nikimtumikia Bwana.
yenye utukufu, yenye heshima, nikimtumikia Bwana. Ndio unaona heshima yake.
Unaona heshima yake.
Wangapi wanatamani kutoka waanze hatua waende kule? Kwa tunatoka hapa kuelekea kule. Tunatamani tuende wote. Amen. Maana nasema ukitaka kumtumikia umfuate. Kwa tunataka tukaheshimike na Bwana. Kwa kama tunaheshimika, dada nakutamkia hivi. Ninyoshe hichi kidole cha pete hichi. Hichi. Wewe, hichi. Cha pete kuna huko kushoto. Hivyo. Sasa usiangalie chini. Laza kichwa chako kiangalie juu. Na kuunganisha na pete ya utukufu kama Yusufu alivyopewa pete ya Farao. Na kupa pete ya kukuheshimisha. Kama ni ya kwako iwe kwako. Kama sio wewe basi. Kama inakufaa chukua. Chukua. Chukua pete hiyo. Come on. Yes. Father. Yes. Mungu akiamua kukuheshimisha, kuna watu watabaki wanashangaa nini kimetokea. Mungu ameweka kitu kwa mtu ili uwe mtu. Kwa kile kitu kilichoko kwa mtu ili uwe mtu, hautakichukua kwa sababu unaomba, utakichukua kwa sababu unatii. Sasa mama, njoo, njoo, njoo. Huyu mama hapa, huyu. Kuna mtu alisimama mbele ya mlango wako. Aliposimama pale kwenye ule mlango, alichukua kinyesi cha kuku akaingiza ndani kwa siku. Jesus, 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 Jesus. Hebu piga Yesu makofi kabisa. Yes. Hivyo. Kuna kitu kimeshtukiwa kwa Bwana leo. Na aliyeingiza hicho kinyesi akavuruga kila kitu. Yaani ameharibu mambo mengi sana. Hajaribu kidogo, vingi. Na leo kuna kitu utakutana nacho leo. Leo kuna mtu atatoa majibu mazuri kwako.
Amina.
Inapofika majira saa 12, kuanzia saa 12 jioni ya leo na kuendelea, kuna mtu utaongea naye. Huyo utakaongea naye, milango nyingi sana itafunguka, alafu atakupa ajira. Atafanya juu chini, ana uwezo mkubwa huyo mtu. Utakuwa na mazungumzo naye fulani. Ndani ya mazungumzo utakayokuwa naye atakusaidia kitu fulani, na hicho kitu atakusaidia kwa kukuonea huruma. Lakini wakati anakuonea huruma, natamka sasa nikiwa nimesimama hapa dakika hii, njoo chukua hela hapa, chukua hela, njoo chukua hela, chukua hii hela.
Vyakula vyako vya maisha yako yote itakuwa kwako. Yes, kamata, kamata hiyo fedha, iwe moto, iwe fire. Kila mahali uwe na hela, kila mahali ushike hela, kila mahali chakula kikae, kila mahali maisha mazuri yakae hapo, iwe kwako. Mpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Itakuwa kwako. Kwa hivyo, na wakati mwingine Mungu atainua mtu. Kuna mtu mmoja anasema, ni nani atakayekuja kunisaidia maisha haya? Napoongea na wewe sasa hivi. Leo asubuhi nilikuwa naongea na mtu mmoja aliyeko kwenye ofisi ya rais. Wakati naongea naye pale, yule mtu mmoja akaniambia, naomba uniombee kwa ajili ya jambo fulani. Nikamwambia nitaombaje wakati naona kuna 1 2 3. Baadaye yule mtu akaniambia, mchungaji, mimi nakuogopa. Hapo akaanza kulia. Nikamwambia usilie, maana Bwana anakuonekania. Kwa Bwana kisha kuonekania unashangilia, kwa sababu ukilia tena maombolezo yataisha. Sasa napoongea na wewe sasa hivi, kuna mtu mmoja anahitaji mtaji, na huo mtaji hana nyuma wala mbele. Tunaponena na wewe, kuna watu walioletwa mbele yako, na wale watu walioletwa mbele yako uliwasumbua mwenyewe, haukuwa mwaminifu. Hukuwa mwaminifu, ulikuwa unafanya vitu kama vile sio vyako, lakini yuko mtu aliyeletwa kabisa na Mungu ili uwe rafiki, lakini alivyogundua umemwekea cha juu, yule mtu aliondoka, aliachana na wewe. Sasa kuna mtaji unakuja kwako, na huo mtaji hautaletwa na maombi. Huo mtaji utaletwa na mtu mmoja. Utampata rafiki, afu yule rafiki atakutambulisha kwa marafiki zake, afu yule rafiki atatamani kujua unafanya nini. Usiongee uongo, mwambie sina kazi. Yaani akikuuliza kazi yako usiongee uongo, mwambie kabisa mimi sina kazi. Alafu mwambie kabisa sina nyuma wala mbele, nimesoma na vyeti kabisa, au sijasoma. Hivyo hivyo. Yes, yes, yes. Yaani Mungu atafanya vitu vikubwa mno. Mungu atatenda maajabu, na yale maajabu yatatisha dunia. Tunapoongea naye sasa hivi, Mungu atatenda maajabu. Mungu atafanya vitu vikubwa mno. Kama unajua hiyo eneo la mtaji hauna, kwa imani, kuna watu watatu katikati yetu, mahitaji ya hizo huduma ziko tayari kwao, na baraka hizo ziko tayari kwao. Na tukisikia, nasikia nywele zinasisimka kwenye mwili wangu, nasikia kama vile Mungu ananyanyua nywele zangu, nasikia kama Mungu ameniongezea kiti kirefu. Hapa niliposema naona jukwaa limeongezeka, nyinyi mmekuwa dogo, lakini jinsi mmekuwa dogo, maana Mungu ananiambia hivyo vilivyoko ndani yao nimevifinya kama sisimizi. Hakuna atakayetoka na jaribu lake. Kila atakayekuwa ameingia hapa leo ni mimi Mungu nimemleta. Kama unajua unahitaji upate mtaji mbele za Bwana, hebu nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Huu mtaji umefunguliwa. Kuna watu wanaletwa marafiki. Sasa ile mitaji nyingi itakuja kwa upande wa marafiki, italetwa. Sasa funika macho kwa imani, amini anayeongea ni Mungu. Lakini nikimwona yule mtoto pale amevaa blue, kuna sauti imeniambia yule mtu wake bado hajaachiwa, bado hajaachiwa. Sasa kama hajaachiwa Bwana, naomba ile miguu iachiliwe kwake, yule mtu aanze kuja sasa hivi. Awakumbuke, wapigie simu sahihi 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 sahihi, ndio ndio ndio, huyo huyo huyo. Hiyo kamba ya kudu ikatike kwenye miguu aliyofungwa nayo, hiyo cheni ya mbuzi iliyomfunga miguu. Huyu aliyesema hata katokee, anaongea ni Mungu anaongea. Ninapasua hiyo anga ya anga la Ulaya, ninaamuru anga la Ulaya liachie huyu mtu wao aje hapa sahihi. Haya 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 haya, viatu namvalisha kule aliko, namvalisha viatu. Vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu. Kuna mzungu mmoja anaitwa Erikson. Erikson mwenyewe mzungu sasa hivi tunapoongea, Erikson. Sijui kwa nini wazungu wameguswa sana hapa, sijui. Labda mlipata hizo baraka mkuzitumia. Sijui. Kuna mzungu anaitwa Erikson. Erikson ndiye ameitika. Ili katika wazungu nimemwita Erikson, huyu anaitwa Erikson ameitika kwa jina lake Erikson.
Sasa kama Erikson ameitika, mama yake yuko pale. Natamka kwa njia sasa. Njoo. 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 Mzungu wenu aliyekusomesha watoto wako atakuwa connect na mzungu anaitwa Erikson. Huyo Erikson ni mpya Tanzania, hajaifika. Huyo sasa ndiye atakayemaliza matatizo yote. Nyie ndio warafiki wa kwanza. Mmoja ukoko ukoko ukoko, hawa hapa, hawa hapa. Kina Erikson ndio hao. Sasa makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo hivyo. Nilisema mtaji utakuja kwenu. Naomba leo Mungu wa mbinguni anayebariki wengi. Kuna sauti imeniambia kule mbinguni wamenyamaza kimya. Nyosheni mkono juu. Nyosheni mkono juu. Kuna sauti imeniambia kule mbinguni anawaheshimu mno. Ulihudumu kwa kuhubiri habari za mtu akimtumikia Mungu atamheshimu. Kule mbinguni anasema hiyo ndio huduma sasa. Hiyo ndio huduma. Hiyo ndio huduma tunaitaka. Saa ya kumpa mtu majibu, mbingu inanyamaza, inachungulia. Alafu naona madaftari yameshikwa, vitabu vimeshikwa, kila anachokitamka kinaandikwa, kila anachokisema kinaandikwa, kila anachokutamkia kinaandikwa. Maana yake wamekaa tayari kukutendea, wamekaa tayari kukuhudumia. Sasa kama kuhudumia pale mbinguni, ninaamuru kuanzia dakika hii. Kuna mtu mmoja, dharau iliyoko ndani ya maisha yako, hiyo dharau ulionayo haitakuletea neema hii, lakini kama una unyenyekevu, hii neema itakuja. Kuna mtu utamhudumia na utakayemhudumia hatujui utahudumu ukiwa wapi, lakini kuna mlango umekaa katikati ya mteja wako. Yule mteja sasa atachukua namba yako. Ile namba usitoe kwa kila mtu, ile namba uitoe kwa mtu special tu. Hiyo namba ikiwa kwa mtu special, ikikaa kwa mtu special hiyo namba utajikuta unaheshimika. Ukitoa kwa kila mtu, kuna hatari ndoa yako inaingia kwenye shida, au kuna hatari mji wako unaingia kwenye shida. Kwa nini? Kuna adui atakuja na mwema atakuja. Sasa katika hao wawili, kila mtu aseme namuondoa adui na muingiza mwema kwa jina la Yesu Kristo. Usichukue namba yangu kama ni ya shida, usinitafute kama utanisumbua. Neema ije, mawasiliano on. Chukua mkono wako huu, mkono huu, alafu usimshike mkono, usimshike. Wewe weka tu hivyo. Mikono hii inaiwekea moto, iondoe mapooza, waondoane wote, wote waondoane, yule mfungue yule na huyo mfungue huyu. Sasa tunafungua, tunatamka hivi: nyumba ya mtu huu kuna utukufu wa mwisho wa nyumba unatakiwa urudi. Utukufu wa mwisho wa mtoto huyu, utukufu wake wa mwanzo utakuwa mdogo, ila utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa. Haya, ule utukufu uko wapi? Uko wapi? Huu hapo. Yes, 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 yes. Tia, tia. Utukufu, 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 utukufu. Aibu haiji, aibu haileti, fedheha haileti, aibu haingii. Tunaona utukufu, tunaona heshima, tunaona mali, tunaona utukufu wake. Nyumba yenye utukufu wa mwisho, nyumba yenye mali za mwisho, nyumba yenye heshima. Makofi kwa Yesu Kristo. Hivyo hebu kila mtu aseme, utukufu wa nyumba yangu,
Utukufu wa nyumba yangu,
utukufu wa mwisho wa nyumba yangu
utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko walivyonifahamu.
utakuwa mkubwa kuliko walivyonifahamu. Heshima yangu ya mwisho itafunika ya kwanza, maana mimi ni mtu mkuu.
Heshima yangu ya mwisho itafunika ya kwanza, maana mimi ni mtu mkuu.
Dada, kaniletea udongo pale. Wewe, kaniletea udongo pale pale nje. Sasa unapoenda uwe makini, nguvu hii iko mbali sana, isije kukupiga. Hivyo mchote udongo kidogo, mchote, mchote udongo. Haya, njoo. Njoo nao, njoo nao, njoo nao, njoo nao, njoo nao, njoo nao. Sasa kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliambiwa, Utakuwa na baraka kama mchanga wa baharini. Sio kama ushasoma mstari. Yaani ambiwa baraka zako zitakuwa nyingi. Yaani utakuwa kama mchanga wa baharini. Ukisoma vizuri Isaya 60 inaeleza hicho kitu. Maanake hiyo mchanga ulioambiwa uliobeba, ukiambiwa uhesabu, hautahesabu kwa imani. Maneno haya nayahamishia kwenye huo mchanga ulioshika. Kuna vitu unatakiwa mkumbushe Mungu. Na ukishamkumbusha Mungu, mwambie Bwana, nahitaji zile za baharini. Nahitaji ile mali ya ukwasi. Nahitaji ile mali yenye watu wenye wivu. Yaani upate mali mpaka watu wenye wivu wainuke. Hivyo. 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 Mume wake yuko wapi? Njoo. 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 Sasa utakachokifanya, unaona mchanga ulioshika, weka mkono wako huko chini yake. Huko chini yake. Sasa unaenda kupata kazi nyingi kiasi kwamba utakosa hata umpe nani, uache nani. Unapata kwa sababu umenyenyekea. Hivyo, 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 hivyo. Unaona zile nyingi? Yes, ndio, ndio. Father God, hallelujah. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Zitakuwa nyingi kwako, zitakuwa zenye ushindi kwako. Na utakapopata hizo kazi, kumbuka usiabudu kazi, abudu Mungu. Maana zitakuwa nyingi mpaka utaogopa, zitakuwa nyingi mpaka utakosa cha kufanya. Wewe unaona pikipiki, lakini mimi naona gari, naona gari kabisa. Na Mungu ananiambia ulishawahi kushika gari, ulishawahi kushika gari, ulishawahi kushika gari. Yes, makofi kwake, makofi kwake. Kuna kitu Mungu ameniambia, ananiambia alishawahi kushika gari, na hiyo gari alipoishika mfano wa taxi, mfano wa taxi sijui, lakini ananiambia alishawahi kushika gari na hiyo gari inarudi kwa kishindo, inarudi kwa kishindo, inarudi, inarudi, inarudi. Hebu mpigie Bwana makofi, maana namuogopa sana, naogopa sana habari zake. Kuna vitu. Hebu kila mtu anyoshe mkono juu, nyosha mkono wako juu, sema asante Yesu. Tunaoyaona tumeyasubiri sana, kumbe ndio hivi. Bwana asante. Baadhi yetu kuna wengine hawatatakiwa warejee hapa tena, maana tunaona ufunuo. Mzee simama, mzee simama, simama kidogo. Hivyo. Sasa hebu nithibitishe hichi kitu. Umeshakushika gari mzee?
Kabisa.
Umeshashika gari? I said. Ulishika aina gani ya gari? Corolla, mfano wa taxi. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Nampenda sana huyu Yesu. Good. Napenda. Leo tunapozungumza na wewe, sio Corolla inakuja. Unapokea nyumba. Unapokea kazi nyingi. Utaajiri watu wengi. Lakini Mungu anasema uwe tu mwaminifu. Mwaminifu. Na leo utanipa sadaka nono. Anasema utampa sadaka nono. Sadaka nono sijui ikoje kwa uwezo wako, sadaka nono utainipa. Ile sadaka nono itakuwa kama ya kuvuta gari mwenzake. Utavuta gari ya mwenzake. Wangapi wanajua sadaka nono? Sadaka nono. Unajua sadaka nono ya kuvuta, yani inageuka kuwa kamba ya kuvuta gari. Yani mimi niko mbele na mvuta. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Hakuna anayekuwa na macho zaidi ya Yesu. Yesu akiongea hivi vitu, kuna sauti moja Mungu ananiambia hapa, aliyekuwa na mashaka imani yake imeongezeka. Hebu mpe Yesu makofi kama kuna aliyekuwa na mashaka. Tomaso katikati yetu. Kila mtu aseme roho ya kutokuamini, mimi sio Tomaso, mimi ni mtu mkuu.
Haleluya. Kuna mtu mmoja anaenda kufanikiwa kwenye eneo la kazi ya mume wake. Mume wako naitamkia kazi yake, na iamuru kazi yake ifunguliwe. Kabla sijatamka huyo mtu, nipatie. Usinishike, dondoshe tu. Hivyo. Ondoka. Neema ya Mungu inayotoka juu inataka agizo ulitii. Ukishatii yale maneno yamekuwa. Mzee, kabla siongea, ngoja nimsahishe huyu mtu. Kuna mtu anasema hivi, huyu mtu anaongea kama sauti ya mtu mmoja anajiita mbingu duniani. Mimi sio mbingu duniani.